Bwana, baada ya maneno mengi sana na kesi kuwepo pale TFF bwana, kama jinsi unavyojua kwa sasa hivi Feisal Toto anaonekana kabisa amekwenda kuiji, au sio bwana? Lakini kuna barua ama tamko ambalo liliotoka pale na kusema kwamba tamko lile limetoka katika klabu ya Yanga, jinsi inavyosemekana kwamba Feisal Toto anatakiwa arudi atumikie mkataba wake paka pale unapokwisha, au sio bwana? Sasa hili neno bwana limekuwa furaha sana kwa mashabiki wa Yanga ama wale wazee wa udaku, kamati ya chini ama kamati ya roho mbaya, baada ya kufurahia Feisal Toto anatakiwa arudi pale katika klabu ya Yanga baada ya tamko lile kutoka pale katika klabu ile ya Yanga, au sio bwana? Sasa baada ya hapo bwana, nimeona kabisa watu wengi wamefurahi, wadau kutoka pale Zanzibar, wengine watu wa Zanzibar vile vile. Nilijaribu kumuuliza mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Shabili Omar, akasema bwana, mimi kama mimi sijafurahi kabisa Feisal Toto arudi pale katika klabu ya Yanga kwa sababu kama vile wamemnyima uhuru wake, kwa sababu yeye mwenyewe Feisal Toto anataka kama ule mkataba uvunjwe katika klabu ile ya Yanga, au sio bwana? Mimi nimeona niwaletee nyinyi marafiki zangu ama wadau wangu wa nguvu kwamba je, hii iko poa ama haiko poa. Sasa nyinyi kama nyinyi wadau wangu wa Yanga, Feisal Toto kurudi pale Yanga ataweza kweli kucheza vizuri kama zamani, ama yeye ataweza kubolonga bolonga tu ama kucheza vibaya ili apate kuelekea katika ile klabu ambaye yeye kama yeye anaipenda kwenda kutumikia, au sio bwana? Je, wewe mdau wangu unaona ni vema ama je Feisal Toto kwamba hatoweza tena kucheza vizuri kama mwanzo, ama je wewe kama wewe unasemaje? Na Yanga ndio tayari washatoa tamko kusema kwamba Feisal Toto anatakiwa arudi kambini, na Feisal Toto mpaka sasa hivi yuko kule ugaibuni. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, unaniita Abi Mastoli katika 1 na 2 na 3 katika jicho la udaku chemchem zetu. Je, wewe kama wewe unaonaje? Ingia pale like, comment, share na mimi ili tupate kujua kitu gani ambacho Feisal Toto anaweza kwenda kufanya pale klabu lile la Yanga.